Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, Adonai.
Wewe ni Shama Yesu, tunaliadhimisha jina lako Bwana.
Haleluya.
Wewe ni Elohim, wewe ni Adonai, wewe ni Elikibo, wewe ni Elishadai, wewe ni Shama, wewe ni Shama, wewe ni Shama, wewe ni Shama, wewe ni Ebeneza. Hakuna aliye kama wewe. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hakika wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni Mungu unayestahili. Hakuna aliye kama wewe. Ndio maana unaitwa Bwana wa mabwana, ndio maana unaitwa Mungu wa miungu, ndio maana unaitwa Alfa na Omega, maana mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unatosha, wewe Mungu unastahili, hakuna aliye kama wewe. Rikaraba seketereho rikaraba kasata. Karibu e Bwana jioni ya leo, ukatuhudumie sasa kwenye semina ya leo ambayo ni siku ya mwisho, ukatuhudumie Bwana Yesu sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, na utukufu wako Bwana ukaonekane jioni ya leo. Sifa na heshima ni vya kwako katika jina la Yesu, amen.
Hallelujah. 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 Roho Mtakatifu, karibu sasa utuhudumie jioni ya leo. Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie jioni ya leo. Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie tena jioni ya leo. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu kalihudumie kanisa lako sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, karibu uliye kiongozi na mwalimu wetu mkuu. Roho Mtakatifu, kalihudumie kusanyiko lako jioni ya leo katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo somo la leo linasema alama za adui katika ulimwengu wa roho, ikiwa ni kipengele cha tatu cha somo letu kwamba gundua chanzo cha tatizo ili upone. Kipengele cha leo kinasema alama za adui katika ulimwengu wa roho. Lengo la somo hili ni kutaka kujua namna ambavyo shetani anatumia alama kama silaha ya kuharibu maisha ya watu. Lengo la somo hili ni kutaka kujua namna ambavyo Shetani anatumia alama kama silaha ya kuharibu maisha ya watu katika sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Mkazo wetu uko pale, Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yametuambia Mungu akamtia alama Kaini, mtu amwonaye asije akampiga. Sasa wakati huu ulikuwa ni wakati ambao Kaini na Habili wametoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka, sadaka ya Habili ikakubaliwa na sadaka ya Kaini ikakataliwa. Kwa hiyo Kaini akaweka chuki ndani yake na akakusudia kumuua ndugu yake, na kweli akamuua. Alipomuua, Mungu anatokea anamuuliza, yuko wapi ndugu yako? Anamwambia Mungu, mimi sio mlinzi wa ndugu yako, si mlinzi wa ndugu yangu. Mungu kitendo kile kilimuumiza sana, na Bwana akaachilia adhabu kwa Kaini, ikiwa ni pamoja na kuilani ardhi kwamba utakapolima haitakupa matunda na mambo mengine kama hayo. Lakini ile adhabu aliyopewa Kaini akasema, hii adhabu sasa imekuwa kubwa na kila atakayeniona ataniua. Mungu alichokifanya akamtia alama. Alama aliyowekewa ilikuwa haionekani katika macho ya nyama, lakini kila aliyekuwa anamuona alikuwa anagundua ya kwamba huyu mtu hatakiwi kupigwa wala kuuawa. Hiyo alama ni ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Alama ni kiashiria kinachoweza kikakuonyesha, ukikiona unaelewa hichi kitu kinamaanisha nini. Wale madereva wa vyombo vya moto wanaelewa ile alama aliyowekewa. Kila aliyekuwa anamuona alikuwa anagundua ya kwamba huyu mtu ni wa namna gani, japo ile alama ilikuwa haionekani, lakini katika ulimwengu wa roho ilikuwa ikionekana, ikimwonyesha huyu Kaini ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo shetani anachokifanya huwa anageuza maandiko. Mungu alimwekea alama Kaini. Kwa hiyo shetani anaweza akageuza akachukua alama ambayo anahitaji yeye akakuwekea wewe, na hiyo alama ikaleta matokeo katika maisha yako ya kimwili. Na watu wakikuona namna hii, yaani wakikuona wanakuchukulia sawasawa na ile alama uliyowekewa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio ulimwengu ambao unatawala ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa kimwili. Mambo yoyote ambayo tunayaona katika ulimwengu wa kimwili, chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana kabla hujajenga nyumba, unaanza kuijenga nyumba rohoni kwanza, baadaye ndio unajenga, unaianziaga rohoni. Na ndio maana unaweza ukapanga kwamba hiki chumba ni cha kwangu, hiki ni chumba cha watoto wa kike, hiki ni chumba cha watoto wa kiume, hii hapa itakuwa store, hii hapa ni dining, hii hapa ni sitting. Unaweza ukaanza kuijenga nyumba kabla hujaijenga. Maana yake nini? Inaanzia kwanza Ilikuja kwanza ulimwengu wa roho, baadaye wakachora karatasi, wakachora ramani. Baada ya kuchora ramani, wakaita mafundi, jengo likasimama.
Kwa hiyo kuna watu wanatembea, kuna watu wanafanya kazi, na kuna watu wanasali, watu wanatoa sadaka kama kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho walishawekewa alama ya X. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wamewekewa alama ya X ya kwamba mwaka huu hakuna kuvuka. Unajua hizi siku chache zilizobaki kwa hali ya macho ya kawaida ni siku chache, lakini ukiingia ndani ni siku nyingi sana. Kuna watu wengine wamewekewa alama ya kwamba hawa watu hawatavuka mwaka huu, lakini kwa neema ya Bwana aliyetupa tutavuka kwa jina la Yesu. Haleluya! Zile alama zote ambazo adui ametuwekea, ziwe alama za mauti au alama za namna gani, ipo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, itaingia kazini ili kufuta kila alama uliyowekewa katika ulimwengu wa roho. Na kuna watu wengine wamewekewa alama za mipaka. Naposema mipaka, maana yake ni kizuizi au ni zuio. Kuna watu ambao hawaruhusiwi kufanya vitu fulani. Kuna watu ambao kazi zao ni za hali ya chini. Ukisikia kuna kazi ambayo ni ya hali ya chini, unaambiwa mtafute mtu fulani atafanya kazi hiyo. Kumbe katika ulimwengu wa roho wamewekewa alama, hawatafanya kazi za viwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mazingira na kuna watu tunaishi nao tunawajua ya kwamba kazi ngumu yoyote mtafute fulani, kazi ngumu yoyote mtafute fulani. Nao watu wapo, maana yake watu hao wamewekewa alama katika ulimwengu wa roho. Wanahitaji neema ya Bwana kuweza kuwavusha kutoka kwenye hilo eneo kwenda eneo lingine. Kwa hiyo wakati mwingine tunaishi maisha ambayo ni tofauti na ambayo Bwana aliyakusudia kwenye maisha yetu kwa sababu ya alama tulizowekewa. Ndio maana mhubiri anashangaa, anasema kuna balaa kubwa nimeliona chini ya nini? Ya jua. Watumwa wamepanda farasi.
Mhubiri 17 anasema hivi,
Watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu kama nini? Kama watumwa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wewe ni mkuu, lakini katika ulimwengu wa kimwili unatembea kwa miguu kama watumwa. Lakini wale watumwa wamepanda farasi, lakini wewe mkuu unatembea kwa miguu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa simaanishi ya kwamba kila anayetembea kwa miguu amewekewa alama. No. Hapa mhubiri alikuwa anajaribu kutuambia ya kwamba
Kuna watu ambao wamewekewa alama katika ulimwengu wa roho. Maana yake Bwana akiwaangalia maisha walio nayo ni tofauti na maisha ambayo Bwana alikusudia. Anaona hawaeleweki, anaona uchumi wao uko chini, anaona viwango vyao vya kimaisha hawajafika. Maana yake hiyo inatokana na alama ambazo watu wengi sana wamewekewa katika ulimwengu wa roho. Nimeambia kuna wengine wamewekewa alama za mipaka.
Kuna mtu mmoja anaitwa Shimei kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2:36.
Kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 36 utakuta habari za kijana mmoja anaitwa Shimei. Shimei kuna makosa aliyafanya. Alipofanya yale makosa akawekewa mipaka na mfalme wakati ule. Alipowekewa mipaka alimwambia kwamba wewe utajenga nyumba yako hapa hapa Yerusalemu, hautaruhusiwa kuvuka kwenda mahali pengine, na endapo utavuka siku hiyo hiyo itakapogundulika utauawa.
Naye akasema hili jambo ni jema.
Kwa hiyo aliwekewa mipaka, na wakati ule aliwekewa mipaka katika ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo mipaka ya sasa hivi haipo katika ulimwengu wa kimwili, bali ipo katika ulimwengu wa roho. Mpaka umewekewa, lakini kwa macho hauonekani, lakini mpaka upo.
Kuna watu wengine kwenye biashara zao mauzo kila siku yanafanana, ni kama uniform za shule.
Yaani mauzo yako dukani kwako hayazidi 100,000. Kila siku ukipata laki Shangilia. Lakini kumbe kuna mpaka umewekwa kwenye mzunguko wa biashara yako kwamba wewe hutakiwi kuvuka mauzo ya shilingi 100,000, na wewe ukiuza 100,000 unafurahi, unashangilia. Kumbe katika ulimwengu wa roho umewekewa mpaka, na huo mpaka lazima leo uondolewe kwa jina la Yesu. Na kuna watu wengine wamewekewa mipaka kwenye elimu. Kuna baadhi ya familia watoto wote wana elimu zinazofanana, wote wameishia la saba au wote wameishia form 4 au wote wameishia form 6, hakuna aliyezidi hapo. Na kuna baadhi ya familia wana maisha yanayofanana, wote maisha ni ya hali ya chini. Ukiona kitu cha namna hiyo sio kitu cha kawaida. Kuna alama ya mpaka imewekwa katika ulimwengu wa roho ya kuwazuia msisonge mbele. Sasa watu wengi sana watu wa sisi maisha yetu ni ya hivi hivi tu, ni ya hivi hivi tu. No. Mungu, kuna waimbaji waliimba hapa juzi wakasema hivi, tumeumbwa kumiliki na kutawala. Wakati mwingine lazima ujiulize, je, unamiliki na je unatawala? Kwa sababu gani? Usipokaa sawasawa, badala ya kumiliki unamilikiwa, badala ya kutawala unatawaliwa. Na kuna watu wengi sana wako makanisani, Yesu wanaye, lakini wanatawaliwa na giza na mambo yao hayasongi mbele, mambo yao hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba nitaipiga mipaka? Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri kuelekea Kanaani, walikuwa kila wakienda kwa Farao, Farao hatoi kibali. Lakini wakati wanatoka, Mungu akasema hivi, nitaipiga mipaka. Inamaanisha mipaka ilikuwa ni kizuizi cha wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Inawezekana na wewe kuna mipaka iko kwenye maisha yetu, iko kwenye maisha yako, ndio maana hauioni Kanaani yako. Wewe uko Misri miaka yote, wewe uko Misri miaka yote. Sababu gani? Kwenye ulimwengu wa roho kuna mipaka imewekwa. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba nitaipiga mipaka, na alipoipiga ile mipaka kwenye Kutoka 8 mstari wa 3, alipoipiga ile mipaka wana wa Israeli wakatoka Misri wakaelekea Kanaani. Na wewe mipaka ikipigwa utatoka Misri utaelekea Kanaani. Mipaka ikipigwa mwaka huu, mwaka ujao, hata Mungu kama ulikuwa Misri utaelekea Kanaani kwa jina la Yesu. Haleluya! Lakini mipaka lazima iondoke. Ndio maana nimekuambia hivi, gundua chanzo cha tatizo ili upone. Inawezekana chanzo cha kutokuongezeka kwako ni mipaka, ni alama ya mipaka imewekwa. Na kwa jina hilo kila goti litapigwa. Maana yake kwa jina hilo na mipaka itapiga magoti hapo, itaachia maisha yako, itaachia uchumi wako, itaachia biashara yako, itaachia ndoa yako, itaachia elimu za watoto wako waweze kupasua wasonge mbele. Kama wewe kufika chuo kikuu, watoto wako wafike chuo kikuu. Kama wewe ukuwa tajiri, mipaka ipigwe, watoto wako wawe matajiri. Na maana mwimbaji mmoja aliimba akasema hivi, sasa tumejua, sasa tumetambua, mali ni za kwetu, majumba ni ya kwetu. Shetani nipishe nipite, na hiyo mipaka ikupishe upite. Unahitaji kumiliki, unahitaji kutawala. Wewe ni mkuu, wewe sio mtumwa, maadamu Yesu yuko ndani yako. Na kuna watu wengine, kuna alama moja inaitwa alama ya kukataliwa. Alama ya kukataliwa. Kuna watu wengine wamewekewa hiyo alama ya kukataliwa kwenye maisha yao. Yaani popote anapokwenda yeye ni wa kuchukiwa tu, yeye ni wa kuchukiwa tu, yeye ni wa kuchukiwa tu. Ushakujiuliza hilo swali? Kama ulikuwa sehemu fulani, labda unafanya kazi kwenye kampuni fulani na watu wanakupenda sana, lakini ghafla wanabadilika, wanakuchukia. Ukiona wamebadilika, wanakuchukia, tambua ya kwamba hicho kitu sio cha kawaida, ni kitu cha kiroho kimekuja kuvuruga system ya maisha yako. Nikutana na mama mwingine mmoja hivi. Yule mama alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni binafsi, na kwa nafasi aliyokuwa naye alikuwa akipata vyeo, akipata semina
Ananunulia hiki, anawapa 10,000, 5,000 na nini, wanafurahi. Yeye akijua ni wenzake, hakujua kama kuna vita inaweza ikatokea na wakayaharibu maisha yake. Kwa hiyo wakati akiwapatia hizo bonus, na kwa safari moja alienda mbali kidogo, akalipwa shilingi 800,000. Aliporudi wafanyakazi wote pale kwenye ofisi yao walikuwa ni watano, akatenga 100,000 akawapa 20,000 20,000. Kumbe katikati ya wale kuna mmoja anatamani apate ile nafasi. Kwa hiyo akatengeneza mkakati wa kumharibia, akaachilia roho ya kukataliwa kwenye paji la uso wake. Na kuna baadhi ya vitu alichukua, akachukua kucha, akachukua mate, inamaanisha alipeleleza mpaka alitema mate wapi. Akachukua kucha za miguuni, lakini pia akachukua nywele za kichwani. Na yule mama alikuwa na tundevu tudogo, unajua kuna mama ana tundevu. Sasa akatuwinda tule tundevu mpaka akatupata, halafu akatafuta alivyoweza wewe, yeye akachukua sehemu ya haja ndogo. Inamaanisha alipeleleza anaenda kujisaidia saa ngapi. Kwa hiyo akachukua pia sehemu kidogo. Alipochukua akaenda kuchanganya na kujua yeye, akaachilia roho ya kukataliwa kwenye paji la uso wake. Ghafla wafanyakazi wote pale wakaanza kumchukia na mabosi zake wakaanza kumchukia. Akawa anajiuliza, mbona hao watu wananichukia? Nimekosea nini? Nimewakosea kitu gani? Na akijikagua yuko vizuri, kazi anafanya vizuri, lakini amekosea wapi? Hana kosa. Lakini kumbe ulimwengu wa roho wamechukua vile vitu na wameweka alama ya kukataliwa kwenye uso wake, na ghafla ofisi nzima inamchukia. Siku moja bosi wake akamwita ofisini, akamwambia, sasa naona muda wa kufanya kazi hapa umekwisha. Kwa hiyo akamwandikia barua, akamwambia akapumzike kwanza miezi mitatu. Akaenda akapumzika miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu akamwita ofisini. Anarudi ofisini, anapigiwa hesabu ya kustaafu. Sasa hivyo vitu tumekuja kuvijua mwaka huu huu tu, wakati tunamwombea ndizo hizo siri zinafichuka, na kazi kashafukuzwa, pension alishalipwa. Kwa hiyo hakujua ya kwamba ni kipi kinamsumbua, hakujua tatizo lake ni nini. Kumbe alikuwa anasali kama wewe, anatoa sadaka, lakini hakutambua ya kwamba kuna vita inamuwinda katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawekewa ile alama na ikaharibu system ya maisha yake. Alistaafu kabla ya wakati wake, maana hajastaafu kihalali, maana ile alama ya kukataliwa, kila anayemuona anamchukia. Bosi wake hataki kumwona ofisini, akamfukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, unapofanya kazi usifurahie tu kufanya kazi, iombee kazi unayoifanya. Unapofungua duka wateja wanakuja, usifurahie tu kupata mauzo, liombee na duka lako, iombee na kazi yako. Wakati mwingine chukua kiasi cha mshahara wako, achilia kwa Bwana kama sadaka. Ya sadaka unaisemesha kwamba Bwana, kupitia sadaka hii uilinde biashara yangu, kupitia sadaka hii uilinde ndoa yangu, kupitia sadaka hii unisaidie pale ofisini. Unaachilia ulinzi wa kiagano kwa njia ya sadaka. Ila watu wengi sana hawafanyi namna hiyo, lakini shetani anajua hii siri na anaitumia kuvuruga maisha ya watu, na watu wengi sana hawajui. Kwa hiyo shetani anaweza kukuwekea alama ikavuruga the whole system ya maisha yako, ukabaki wa kuteseka, unabaki wa kuhangaika, unabaki huna hela, unakuwa ni ombaomba, kwani muonekano wako wa staili hiyo, shetani yeye ni ushangwe, shetani yeye anashangilia. Yaani akikuona unateseka anakunywa na soda. Kwa sababu gani? Ndiyo kazi yake. Kwa hiyo akikufanikisha
Ili ule uchawi ufanye kazi sawasawa, wanaachilia nini? Sadaka. Tena wanaachilia sadaka kubwa kuliko ya kwako.
Kuna ndugu yangu mmoja hivi, niwape tu ushuhuda. Yaani yule mambo yake mengi sana yalisimama, yakaharibika kabisa. Yalipoharibika, alikuwa na biashara kama tatu, zote zikafa. Halafu mama mmoja akasema pale mtaani kwao anapofanyia kazi, akasema hivi, ili huyu kijana afanikiwe, labda mimi nife kwanza. Kama aliambiwa hivyo, inamaanisha hata mahali wewe ulipo inawezekana kuna watu wanasema kwamba ili wewe ufanikiwe, labda wao wafe kwanza. Maanake adui amewasimamisha wawe na chuki na wewe ili kuzuia maongezeko yako, ili kuzuia kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, mara nyingi sana huwa napenda kuambia watu namna hii kwamba kuombewa sio vibaya na wala kuombewa sio dhambi, lakini kuna wakati unatakiwa kuomba binafsi pasipo kutegemea kuombewa, kwa sababu kuna wakati utakutana na tatizo ambalo linahitaji ufanye reaction muda huo huo. Kuna mambo ya kiroho ambayo yakikukuta wakati wowote, kama umesimama sawasawa, unaanza kuomba mwenyewe, unatafuta msaada mwenyewe baadaye, lakini wewe kwanza ulishafanya.
Kumbuka siku moja niko nyumbani,
Mama alipotambulisha hapa, nafikiri mlimuona wote, labda wale ambao hawakuwepo asubuhi. Tulikuwa tuko tunakula chakula cha usiku, tukala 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 tukala.
Baada ya dakika chache
Akaanguka kwenye kiti. Alipoanguka kwenye kiti, macho yakabadilika,
yani ile mboni ikapotea.
Baada ya sekunde kadhaa akaanza kukoroma. Alipoanza kukoroma, nikasikia Bwana ananiambia ndani, hiyo ni roho ya mauti, ishughulikie sasa hivi. Kweli niliamka pale nilipo, nikaanza kukemea hiyo roho ya mauti saa hiyo hiyo, nikakemea nikakemea na kukemea, nikamwita akaitika. Nikamwambia leteni jamvi hapa, wakaleta jamvi tukamlaza hapo. Nikaendelea kuomba na kuomba na kuomba, akainuka akaniambia nipe maji ya kunywa. Nikachukua maji nikayaombea kwanza, nikayaponya, alafu akanywa. Baada ya kumaliza kunywa, nikamwambia mama, unajisikiaje? Akasema nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema nimepona, tukamletea chakula. Alipochukua kijiko akaanza kula, nikaanza kumshukuru Mungu. Sasa shumu wakati huo inatakiwa nimtafute Baraka aniombee, lazima nimtafute mchungaji Mkole aniombee. Kuna wakati unahitaji kuombewa sawa, ila kuna wakati simama mwenyewe, usitegemee kumtafuta mtu aombe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine yanatokea papo kwa papo. Unampigia simu mtumishi, simu iko bize, unampigia mtandao haupo, unafanyaje? Lazima usimame binafsi, usimame kama komando binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Vita ipo, ila vita ipo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo lazima usimame kama mwanajeshi, lazima usimame kama komando, uwe mtaalamu kulitia jina la Bwana. Unajua, usipoomba ulimwengu wa roho hauingii kazini. Ili ulimwengu wa roho uingie kazini, unakutegemea wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ili ulimwengu wa roho uingie kazini, unakutegemea wewe kwanza.
Maana yake vile unavyoomba ndipo uwepo wa Bwana unashuka kukusaidia. Usipoomba kwa staili hiyo, no, usipoomba Mungu ashuki kukusaidia, anakuhitaji wewe. Ndio maana maandiko yanasema hivi kwenye kile kitabu cha Yeremia 1:10, Yeremia 1:10 anasema nimekuweka wewe juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na
Kuharibu na kubomoa na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Anasema nimekuweka wewe juu ya mataifa na juu ya falme. Inamaanisha kuna falme zinapigana na wewe, kuna mataifa yanapigana na wewe. Kwa hiyo Bwana amekuweka juu ya hizo falme. Kwa hiyo kama uko juu ya hizo falme, maana yake nini? Unaruhusiwa kuzikanyaga, unaruhusiwa kuzibomoa, unaruhusiwa kuziangamiza, unazaliwa kuzing'oa ili kujenga na kufanyeje na kupanda. Inamaanisha kuna mambo ambayo lazima yang'olewe ili mambo yako yaende vizuri. Kuna mambo ambayo lazima yaangamizwe ili mambo yako yaende vizuri. Kuna mambo ambayo lazima yabomolewe ili mambo yako yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiposimama binafsi ni shida. Jana tulijifunza tukasema Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alihitaji msaada wa Mungu, akaenda mlima wa Mizeituni akaomba. Alipoomba malaika kutoka mbinguni akashuka akamtia nguvu. Inamaanisha na wewe ukiomba, malaika kutoka mbinguni atashuka atakutia nguvu na utasonga mbele. Ukisimama ukaomba, malaika kutoka mbinguni atashuka ataitia nguvu ndoa yako itasonga mbele, ataitia nguvu biashara yako itasonga mbele, ataitia nguvu kanisa itasonga mbele. Lakini ili upate yote lazima uombe kwanza. Acha kuomba uone, watakushughulikia sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa mwana maombi, vita kwako inakuwa ni kubwa, ila maadamu Yesu yuko pamoja na wewe hawawezi kukushinda. Kule ambako ninahudumu kwa sasa, kule Mwanza, kuna miungu ambayo iliinuka siku fulani ikatuambia hivi, yaani nyie, sisi pale tuko wainjilisti watano na wote tuko kitu kimoja, na wote tuna ratiba zetu za maombi kila wiki, na wote wakati tunafunga na kuomba na kukesha. Tunaweza tukakesha hata siku 5 mfululizo, hata wiki nzima mfululizo, inategemea na Bwana ametuelekeza kitu gani. Sasa miungu siku moja ikainuka ikasema hivi, nyie mlitoka wapi? Ni nani aliyewaleta hapa? Kwa nini mnatuharibia mambo yetu? Kwa nini mnatuharibia mambo yetu? Hivi nyie nani aliyewaleta hapa? Lakini nataka tuwaambie hivi, mwaka huu majeneza yenu matano yatapangana pale, wakimaanisha ya kwamba watatuua. Nikayauliza hivi, unamaanisha majeneza yetu sisi watu watano tutakufa siku moja? Yakasema ndio, maana nyie mnatusumbua sana. Tukawaambia hivi, ili sisi tufe, labda Yesu afe kwanza. Yesu akifa na sisi tutakufa. Sasa mwaka jana ukaisha na huu mwaka unaisha na kazi ya Bwana inasonga mbele. Kwa sababu gani? Yesu yuko pamoja na sisi. Na wewe Yesu akiwa pamoja na wewe, hakuna mchawi wala mganga kuweka alama kwenye maisha yako, hakuna mapepo wala majini kuyatesa maisha yako, hakuna uganga wala mizimu kukufuatilia. Kwa sababu gani? Bwana yuko pamoja na wewe. Ndio maana jana nikawaambia utengeneze mazingira ya kukaribisha uwepo wa Mungu kuwa pamoja na wewe. Kuna watu wengine wako hapa wanakuja kwenye ibada Jumapili kwa Jumapili, unakosea. Ndio maana kuna ibada za katikati ya maombi, za katikati ya wiki. Hudhuria hizo ibada, ziwe zinaachilia kitu ndani yako kila wakati, ili uendelee kukua kiroho, uendelee kusimama imara. Yaani kuna watu ni Jumapili kwa Jumapili, usiniambie shetani atakuogopa kwa Jumapili na Jumapili. Na matatizo mengi sana ambayo watu wanakutana nayo kwa sasa, mengi ni ya kiroho na wala sio ya kimwili. Mengi ni ya kiroho. Tulienda kumwombea mdada fulani hivi, ana chumba chake kizuri kweli, amepanga, ana godoro zuri, ameweka na neti safi, yani hakuna mbu anayemsogelea mle ndani. Ana sofa zake safi, lakini hawezi kulala kwenye hicho kitanda, maana mwili unaumia, anaumwa. Ana jiko lake la gesi zuri lile la mtungi mkubwa, Sehemu mbili, lakini nguvu ya kupika hana, anaumwa. Sasa tulipomwombea siku ile, ufalme wa giza unasema hivi, yani yeye huyu anajifanya anakula vizuri, anapika nyama, anapika samaki, anakula. Sasa nikauliza, kwa hiyo hili ndio kosa lake? Anasema kwa nini yeye ale vizuri peke yake? Kwa nini yeye ale nyama? Kwani kula nyama inawahusu nini wao? Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine, mchawi hana sababu ya kukuroga, hana sababu hata hiyo ya kukuroga, hana sababu, lakini yupo tayari kukuroga na hujamkosea chochote, ila yeye furaha yake ni kuona wewe unateseka, ni kuona wewe unahangaika. Hana sababu ya kumroga mtu. Sasa yule dada tulipomwombea kwa neema ya Mungu akafunguliwa, akasema yeye, kwa Yesu huyu mimi sitaacha kwenda kanisani. Akaanza kuja kanisani kwa spidi. Alikuwa hajabatizwa akabatizwa, alikuwa asali akaanza kusali. Sasa usitegemee kwanza ufungwe kwanza na shetani akubane sawasawa ndipo uokoke. No, okoka hivyo hivyo ukiwa mzima na mtegemee Bwana kwenye maisha yako. Usitegemee mpaka ubanwe kwanza, uhangaike kwanza, utobolewe kwanza, ulie kwanza. No, simama hivyo hivyo na uzima wako, mtegemee Bwana kwenye maisha yako.
Piga picha sasa ya maisha yako yako namna gani? Angalia, kuna sehemu kuna alama, kuna sehemu kuna mipaka, kuna sehemu mambo hayaendi kwa sababu adui ameachilia zuio katika ulimwengu wa roho, na zuio likiwekwa linaleta matokeo katika ulimwengu wa kimwili, na kwa sababu linaleta matokeo mwilini, sisi tunashughulika na ulimwengu wa roho, tunafungua rohoni, tunapiga hiyo mipaka rohoni, tunafuta hizo alama rohoni, na tutashughulika na kalenda za mauti. Naposema kalenda za mauti namaanisha shetani akikuwekea alama ya X, kama nilivyowaambia mwanzoni, kule kwenye kilinge chao ulimwengu wa giza wanaweka na tarehe ambayo wewe utakufa. Kwa hiyo tutapeleka damu ya Yesu kwenye kila kalenda ya mauti iliyoandaliwa na adui, tutapeleka damu ya Yesu ili zile kalenda zote zifutike. Ile tarehe iliyowekwa ya kwamba wewe utakufa tukaifute kwa damu ya Yesu. Jina lako tulifute. Na kama kuna sadaka waliweka, ipo sadaka ya damu ya Yesu imeambatana na sadaka yako, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba praise tuimbe kawimbo ka kuabudu.
Funika macho yako, twende tukamwambie Bwana. Tunashughulika na kipengele cha alama kwanza. Kadri Mungu atakavyotuongoza huko mbele, tutaendelea na mambo mengine. Sema, ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa somo hili ya kwamba adui shetani anatumia alama katika ulimwengu wa roho ili kuharibu maisha yangu, ili kuharibu biashara yangu, ili kuharibu Watoto wangu, ili kuharibu kazi yangu. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo ninakuita. Ee Yesu, mbingu zifunguke na uwepo wako ushuke kunisaidia, kunisaidia kwa kutumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila alama niliyowekewa kwenye maisha yangu, kila alama niliyowekewa kwenye maisha yangu, kama ni alama ya umaskini, kama ni alama ya kukataliwa, kama ni alama ya mateso, kama ni alama ya mipaka, ee Yesu, kila alama niliyowekewa ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila alama niliyowekewa na wachawi leo ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kila alama niliyowekewa kwenye ukoo niliyozaliwa leo ninafuta kwa damu ya Yesu. Kila alama niliyowekewa na mabibi na mababu na miungu ya familia leo ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila alama, kila alama, kila alama, kila alama leo ifutike kwa damu ya Yesu. Kila alama niliyowekewa mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza na sasa ni mwezi wa 12, ninafuta kila alama niliyowekewa katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, futa kila alama uliyowekewa. Wewe futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kila alama ikafutike, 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 ikafutike. Peleka damu ya Yesu kwenye kila alama uliowekewa, kwenye kila alama uliowekewa, uliowekewa. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza wanatuwekea alama ambazo zimekuwa ni vizuizi vya mafanikio yetu kwenye maisha yetu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, ikafute, ikafute, ikafute kila alama, kila alama, alama ya mauti ikafutike, alama ya magonjwa ikafutike, alama ya mizimu ikafutike, alama ya umaskini, alama za kichawi zikafutike. Hiyo damu, hiyo damu inapita, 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 inapita. Hiyo damu sasa inapita, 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 inapita kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, inapita, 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 inapita kila eneo. Hiyo damu ya Yesu inapita, inapita, inapita. Achilia hiyo damu, inapita, inapita, inapita kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inafuta kila alama, inafuta kila alama za kiganga, kila alama za kichawi, kila alama za kukufuatilia za mizimu. Hiyo damu inafuta, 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 inafuta. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Rikarabakasita, rikarabakasata, rikorabakosita, rapapapa, rikakaka, rikokaka, risataraba, rikarabakasita.
Damu ya Yesu
Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, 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 inapita. Hiyo damu kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, vile Vifungo kwenye miguu, vile vifungo kwenye miguu vinakatika, vinakatika, vinaondoka. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inafuta, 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 inafuta kila alama, kila alama, kila alama, kila alama, kila alama, inafutika, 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 inafutika kila alama, kila alama, kila alama ya giza, kila alama ya giza inaondoka, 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 inaondoka. Ramakasata, hiyo damu, hiyo damu inapita, inapita, inapita kama moto, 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 kama moto. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, inafuta, inafuta kila laana, inafuta kila mikosi, inafuta, inafuta hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Rikarabakasita, rikorabakasika, rapakasata, rikorabakasika, rakarabakasita.
Damu ya Yesu.
Usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kufuta damu ya Yesu, endelea kufuta kwa damu ya Yesu, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta kwa damu ya Yesu.
Onyesha mkono wako kwa Bwana. Maana yake umepata sadaka hii kwa sababu haijadondoka kutoka ukaiokota. Maana yake kuna mahali imetoka, na hapo ilipotoka Bwana akajaze kwa ajili yako. Funika macho yako kwa Bwana, funika macho yako. Rika rikondarabosi risatarabakasita rikorabosata rikarabakasata rikerebosika rapakasata rikayandarabo risatarabo risatarabo riseketerebokosita. Ee Bwana, watumishi wako wameachilia sadaka, wameachilia sadaka kwenye somo la sadaka hizo ambazo nimeweka